Kuna pete zinaleta bahati, kuna pete zinaleta balaa, kuna pete zinaleta hela. Halafu mjadala ukawa mkubwa, lakini wanaogombana kwenye mjadala huu wa pete, ukiwafuatilia wengi wao hata hawajui wanagombania nini, yaani hata hawajui wanagombania nini. Mfano, safari moja alikuja mtu kwa Mtume Muhammad, nazungumza habari ya pete. Sasa wewe ambao unazungumza habari za pete, pa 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 pa, unachonga tu, sikiliza hii. Siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu alikuwa amevaa pete yenye kito cha rangi ya njano. Hadithi hii iko wapi? Kasome, maana nyinyi mahodari sana. Kazeni iko wapi? Hata tukikutajia kitabu wewe utakijua, tafuta. Alikuja mtu kwa Mtume amevaa pete yenye kito cha njano. Mtume akasema, mbona nasikia harufu ya watu wa motoni? Wakamuuliza kwa nini? Akasema kuna mtu kavaa pete ya rangi ya njano, kito cha njano. Yule mtu akatoka akaitupa ile pete, akavaa nyingine nyekundu, Simba na Yanga. Alipovaa pete ya kito chekundu, Mtume akasema nasikia harufu ya watu wanaoabudia masanamu. Yule mtu akatoa ile pete akaitupa, akaambia Rasulullah, tuvae pete gani? Swali akamuuliza. Mtume akasema vaeni pete za silva na fedha. Kwa nini zivaliwe pete za silva? Hapa tunajifunza hivi, kumbe kitendo cha yule mtu kuvaa zile pete alafu zikaonekana zile pete ni za harufu ya motoni na za waabudia masanamu, maana yake kuna pete za mashetani na kuna pete nzuri. Za mashetani zinavuta harufu kutoka motoni, zinavuta harufu za masanamu. Hizi nyingine za silva na nyingine sema Mtume zinavuta harufu nzuri. Kwa hiyo ukiambiwa pete na mvuto inatengeneza mvuto, unachokataa kitu gani? Lakini mvuto mwingine wa pete, mtu akivaa pete sana anapendeza, avutii huyo. Ukivaa pete si unapendeza bwana. Hey, angalia kama hii pete nilovaa mimi imependeza kabisa. Sasa uvutii. Unavutia. Kwa mtu akivaa pete anavutia. Na ukitaka kujua kwenye pete kuna siri, hili sio darasa la mchezo mchezo. Kuna darasa zima nimeliandaa. Kuna nini kwenye pete? Litafute kwenye mitandao yangu ya kijamii utaliona. Pete unapovaa, kwa mfano mwanaume kakatazwa kuvaa pete ya dhahabu. Kwa nini? Hivi ushajiuliza? Mwanamke akivaa pete ya dhahabu anapata nini? Mwanamke akivaa pete ya dhahabu mwili wake unakuwa nyororo zaidi, halafu inamfanya avutie, awe mrembo zaidi. Kwa hiyo kwa mwanamke akivaa pete ya dhahabu anakuwa mrembo, anavutia. Tatizo lilopo kwenye pete, kuvichambua vile vito, kito cha bluu kina hivi, kito cha bluu kina hivi. Utasoma kwenye darasa langu lingine utaona habari za pete.